من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وعن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: لا تلقوا الركبان ولا يبع حاضر اللباد. قلت لابن عباس رضي الله عنهما: ما قوله ولا يبع حاضر لباد؟ قال: لا يكون له سمسارا. متفق عليه واللفظ للبخاري. وعن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلقوا الركبان ولا يبع حاضر اللباد. قلت لابن عباس رضي الله عنهما: ما قوله ولا يبع حاضر اللباد؟ قال: لا يكون له سمسارا. متفق عليه واللفظ للبخاري. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Taus, yani Ibn Kaisan, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Ibn Abbas, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la talaqau rukban. Asli yake ilikuwa la tatalaqau rukban, yani bitaaini fahudhifat ihdahuma. Asli ilikuwa ni kwa taa zile mbili, lakini ikaondosha moja yapo katika hizi taa mbili, na maana yake la tastaqbilu alladhina yahmiluna as-sila'i ila albaladi lishira'i minhum, la talaqau rukban, msiwapokee wasafiri walio na mizigo kwa ajili ya kuuza. Yani la talaqau rukban, msiwapokee wasafiri, yani waliopanda au wanatembea kwa miguu, lakini wale wanaokuja na bidhaa kwa ajili ya kuja kuziuza sokoni, wamekuja kutoka mashambani wakaleta bidhaa zao sokoni mjini. Kwa hiyo msiwapokee huko huko nje ya miji ili mpate kununua kutoka kwao kwa rahisi. Wala yabi hadiru libad, wala asiuze mtu wa mjini kuwauzia au kuuza kwa niaba ya mtu wa shambani. Wala yabi hadirun, na wala asiuze mtu wa mjini, yani alhadhir huwa almuqimu fi lmuduni walqura, ni wale watu wanaokaa katika miji na vijiji. Libadin, akawa yeye anauza kwa niaba ya mtu wa shambani, mtu anaishi shamba. Albadi huwa almuqimu fi lbadiya, albadi ni mtu mwenye kuishi badi, yani shambani, na jamu yake ni badun, badi wa jamuhu albadun. Asema Taus, qultu libni Abbas, nikamuuliza Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ma qawluhu wala yabi' hadiru libad, ni nini maana ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wala asiuze mkazi wa mjini kwa niaba ya mtu wa shambani? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, La yakunu lahu simsara, asiwe dalali wake. La yakunu lahu simsara, asiwe kwake yeye ni dalali, yani mtu wa katikati. Simsar ni alqayyim bil amri wal hafidh lahu, ni yule mtu anayesimamia jambo na mwenye kulichunga. Wa huwa alwasitu baina albai'i walmushtari, naye ni yule mtu wa katikati baina ya mwenye kuuza na mwenye kununua. Ad-dallal kwa Kiarabu vile vile wamuita dallal, Waswahili wanasema dalali bitakhfifi llami, dalali kwa Kiarabu bitashdid dallal, wa huwa simsar, mtu wa katikati ambaye anasimamia kuuza bidhaa baina ya mnunuzi na muuzaji. Hadithi ya pili ambayo ni kama hii, wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la talaqau aljalaba, la talaqau aljalaba, msiwapokee wenye kuleta bidhaa katika miji. Jalab alladhi jaa bihi min baladi ila baladin litijara, ni mtu ambaye amekileta kitu kutoka mji kwenda mji mwingine kwa ajili ya biashara. La talaqau aljalaba, msiwapokee wale wenye kuleta bidhaa kwa ajili ya biashara. Faman tuluqiya fashturiya minhu, yule aliyepokewa na watu wakanunua kwake yeye, fashturiya minhu, na pakanunuliwa kwake yeye. Fa idha ata sayyiduhu suqa, atakapokuja yeye mwenyewe sokoni, fahuwa bilkhiyar, basi yeye atakuwa na khiyari. Rawahu Muslim, hadithi ameipokea Imamu Muslim. Hadithi ya kwanza imepokewa na Bukhari na Muslim kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Katika Sahih Bukhari ni hadithi nambari 2158, na katika Sahih Muslim ni hadithi nambari 1521. Katika Sahih Bukhari ni hadithi nambari 2158, na katika Sahih Muslim ni hadithi nambari 1521. Ama hadithi hii ya pili ambayo ni hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ameipokea Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 1519, hadithi nambari 1519. Maelezo ya hadithi hizi mbili. Katika hizi hadithi mbili kuna vipengele viwili tofauti katika masala ya muamalat ambazo ni muharrama. Kuna vipengele viwili tofauti vinavyofungamana na masala ya muamalat, mafungamano baina ya watu na watu katika masala ya biashara. Katika hadithi hii kuna vipengele viwili ambavyo ni muamala wa haram baina ya watu na watu. Kipengele cha kwanza ni masala ya talaqi al-rukban au talaqi al-jalab, watu kuwakimbilia na kuwapokea wale wenye kuleta bidhaa, ima kutoka mashambani au kutoka katika miji mingine. Msafara unakuja, labda wanaleta ng'ombe au mikungu ya ndizi au magunia maharage au mahindi, tunakwenda kuwasubiri nje ya mji, tunanunua huko huko kwanza nje ya mji kabla hawajafika sokoni. Kwa hiyo tukishanunua sisi tulionunua sasa, watu hapa mjini ambao hatukulima na wala hatujui shamba la kaa vipi, mbio tunakuja zetu mjini na bidhaa zetu tulizozinunua kutoka kwa wakulima, tunakuja kupanga bei sisi ambao tunajua kwamba soko sasa hivi linasemaje, bidhaa gani iko sawasawa, inalipa vizuri na bei yake inakuwa ni shilingi ngapi. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya watu Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya makatazo haya na huko na nyuma ya hapo, kulikuwa kuna tabia hiyo ya kupokea wasafiri wanaoleta biashara, kadhalika wakulima na wafugaji, wanakwenda kupokelewa nje ya mji. Kwa hiyo wakishapokelewa wale wafanyabiashara wa sokoni, wanazinunua wao bidhaa zile, kisha wao wanazileta sokoni, wanapanga bei wanayotaka wao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la talaqau rukban, na katika hadithi nyingine akasema la talaqau aljalab. Na maana yake ni kwamba, au tuseme kwamba sababu ambayo imepelekea kukataza jambo hili ni madhara ambayo yatakuwa yamepatikana au yatapatikana baina ya pande mbili au upande mmoja. Upande wa kwanza ni upande wa wauzaji, wachuuzi walioleta bidhaa. Mara nyingi wanakuwa wanalanguliwa katika kuuza bidhaa zile, hawajui bidhaa ya mjini inakwenda vipi. Kwa wamekuja na bidhaa zao wanauza, lakini hawa madalali au hawa waliokuwa kwenda kuuza ndio wanaojua bei iko vipi. Kwa hiyo hawa wananunua haraka wanapeleka kule. Kwa hiyo itakuwa hawa wamelanguliwa katika bei. Kadhalika kuna wengine watakwenda kukandamizwa zaidi ambao ni wanunuzi walaji. Sasa kama ni maharage au mchele, sasa wale walaji ambao watakuja kununua kwa rejareja kwa lengo la matumizi, basi ndio ambao watakuwa wamelaliwa, kwa maana kwamba wale watakwenda kununua kwa bei nafuu kwa hawa, alafu wakienda kuuza kwa hawa wanauza ghali. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo jambo hili ni haram kwa madhehebu ya jumhuri ulama, na sababu ya uharamu wake ni ghabnu alqadimin, ni kuwapunja wale wanaoleta bidhaa, bishirai silatihim minhum, kwa kununua bidhaa zao kutoka kwao, biaqalli min qimatiha fi suq, kwa thamani iliyo chini katika soko. Athani, kama tulivyoeleza, ya pili ni atadyiqu ala nnasi almuhtajin, ni kuwapa dhiki wale watu wenye kuhitajia, almustafidina, wenye kupata faida, nayo ni kwa sababu ya kununua bidhaa zote na kisha thamani wakaichukua wao. Kadhalika fakra ya pili ni wale ambao sasa walipokelewa huko njiani, walipotakiwa kuuza wakauza. Mfano labda wameleta mbuzi, watu wakawasubiri njiani, kila mbuzi mmoja akauza shilingi 15,000 beberu. Kumbe huko sokoni mbuzi amefika 40,000 mpaka 45,000 au 45 mpaka 40 ndio bei. Sasa amekuja sokoni akuta bei ndiyo hiyo, bei ni shilingi 45,000 mathalan mpaka 40,000. Kwa hiyo anaambiwa na sheria, akifika sokoni akakuta mambo ni mazuri zaidi na yeye amelanguliwa, basi atakuwa na khiari baina ya kuendeleza biashara hiyo na yule aliyemuuzia kule njiani, au kuivunja biashara hiyo na arudishiwe bidhaa yake. Na ndio maana akasema faman tuluqiya fashturiya minhu, yule aliyepokewa huko njiani na akanunuliwa akanunuzwa. Fa idha ata sayyiduhu, yani jalib, yule mwenye kuileta bidhaa ile atakapokuwa amefika asuqa, sokoni, fahuwa bilkhiyar, atakuwa ni mwenye khiari baina ya kuendeleza biashara ile aliyouza kule au amfuate yule mtu ambaye amemuuzia na arudishe bidhaa yake, na yeye atarudisha pesa zake.
Biashara imekwisha. Au akubali kununua kwa bidhaa au kwa bei iliyopo sokoni. Kwa hiyo katika mahakama ya Kiislamu kwa masala atapelekwa kwa kadhi, kadhi atahukumu kwa mujibu wa hadithi hii. Bwana huyu fulani amenilangua, amefanya hivi na hivi, kwa hiyo mimi siko tayari kuendeleza biashara ile, kwa hiyo niko tayari nimrudishie pesa yake, anirudishie bidhaa yangu. Basi hakim kadhi atahukumu hivyo, na hiyo ndio ilikuwa hukumu sahihi aliyotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo pia vile vile katika kipengele cha kwanza linaingia swala la udalali moja kwa moja, yani masala, yani fakra ya kwanza tuliyosema swala ya talaqi aljalab au talaqi arrukban, kuuza mtu wa mjini kwa niaba ya mtu wa shambani au kwa niaba ya wale wenye kuleta bidhaa. Ima itakuwa atauza kwa niaba moja kwa moja, kwa maana kwamba yeye hamiliki kitu, leta nikuuzie nikauze mimi, kama wanavyofanya madalali katika masoko yetu humu, au itakuwa ni kwa kuinunua bidhaa ile na kisha kwenda kuiuza yeye. Mnaelewa tofauti hizi mbili? Ima atakuwa atanunua bidhaa ile kutoka kwa yule mtu wa shambani, mathalan ameleta mahindi magunia yake matano, kila gunia moja yeye kalinunua kwa shilingi 10,000, na hali ya kuwa sokoni huko gunia limefika 25,000. Kwa hiyo yeye akalinunua kwa yule mnunuzi ambaye amelileta, mkulima, kisha akaenda kauza kwa bei hiyo, au amemlazimisha lazima auze yeye. Sema utaka ngapi mzee? Kamuuliza mwenye mali yake. Mimi nataka shilingi 15,000. Tulia, mimi nitakuletea shilingi 12,000, usio na wasiwasi. Huku na huku, basi 13,000. Anachukua bidhaa ile anakwenda kuiuza yeye. Anakwenda kulangua mpaka anafikia pengine 25,000. Yeye hana chochote, mikono yake laini kabisa, kazi yake yeye ni kupokea mali za watu alafu aziuze yeye. Kwa hiyo anaongeza zaidi ya hapo, pengine nusu ya bei au thuluthi ya bei ya yule mwenyewe alivyokuwa amenunua, au robo katika bei, au hata tuseme sudus au thumun, vyovyote itakavyokuwa, lakini kuna kitu kinachopatikana pale na yeye anapata faida humo kwa humo kwa sababu ya udalali. Na hii ndio ambayo tunasema inatumika katika masoko yote takriban makubwa, masoko makubwa watu wanafanya namna hiyo. Ukileta mzigo wako kama ni wanazi, waambie waweka gari pale. Nazi za shilingi ngapi? Nazi hizi shilingi 500,000. Sawa, njoo baadaye uchukue 500,000 yako. Mnaandikishiana pale, wanaondoka. Kuna karani pale maalum amekaa, kazi yake ni kuandika bidhaa zinazoingia, mzigo umeingia wa shilingi ngapi, ni nani na nani na gari namba ngapi, basi wewe nenda zako, shika na chai mzee, nenda kwenye chai. Ukija uchukue 500,000 yako. Tayari wanaume wanakwenda kuuza 1,000,000 mpaka 800,000, ukija na kuja kugawana. Huu ni mfano, lakini kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, kama ni biashara ya vitunguu, kama ni biashara ya ni nyanya, mahindi na vitu vinginevyo. Kwa hiyo kuna hali hiyo, na hili limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema wala yabi' hadirun libadin. Katika riwaya imekuja da'u nnasa yarzuqu Allahu ba'dahum min ba'd, waacheni watu wauze wenyewe, Allah anawaruzuku watu baadhi yao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo akileta sokoni, watu watapata unafuu kama kila mmoja atauza mwenyewe. Mtu kaleta mapapai yake kutoka shamba, aona madude tu yaliyo na ndege, haya wacha nipeleke shamba. Apanga papai shilingi ngapi? 20 20 tu. Kumbe kwenu nyinyi ni ustaarabu. Yatakwenda kuoshwa vizuri, yatatiwa kwenye nailoni vizuri. Haya papaya kipande hapa shilingi 200 kipande. Na watu wanakuja wanaminyana wanakuja kununua.
Kwa hiyo tayari ushawafanyia watu ghali katika biashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waacheni watu, Allah waruzuku wenyewe kwa wenyewe vile wanavyotaka. Kwa hiyo mtu apate kile anachokitaka bimtibi nafsihi, na nafsi yake ikiwa imeridhika katika hilo, na watu wanakuwa wanapata wepesi katika kununua bidhaa zao. Jamani, nimeelewa katika maelezo haya? Kwa hiyo kuna nukta mbili. Nukta ya kwanza, imekatazwa watu kuwa madalali na kuwa masimsara katikati, wakaingilia biashara za watu, ima wakazinunua wao ili wakaziuze wao haraka kwa bei wanazozitaka, wakiwa bado wako njiani, hawajafika katika masoko. Hiyo ni sampuli ya kwanza. Au vile vile bidhaa zile wanakwenda kuwalaghai wale waliozileta, kama ni wakulima au wasafiri, wanawalaghai na wanawaambia kwamba tutakwenda kuwauzia sisi, nyinyi msiwe na wasiwasi. Mzee akishapewa 1000, bwana anaenda kwenye chai, baadaye njoo nione, tushaandikishiana hapa, haya khalas, wewe nenda tu, baadaye uchukue pesa zako. Hawa watu wa katikati ndio wanatasarrafu vile wanavyotaka wao, na hali ya kuwa si mali yao. Kwa hiyo jambo hili la haramu, sheria imekataza. Nukta ya pili ni kuhusu huyu muuzaji, kama kweli aliuza kwa bei hiyo mali kauli, sio basi nataka 500,000 tu, kumbe bidhaa za milioni, akifika sokoni bei yake ni milioni au zaidi ya hapo au pungufu ya hapo kidogo, atakuwa na khiari ya kuvunja biashara yake na nani? Na yule ambaye alikuwa ni simsara, kwamba mimi sitaki tena biashara hiyo, lete bidhaa zangu niuze mwenyewe. Pameeleweka hapo? Kwa hiyo alislamu yurai almasaliha alama, siku zote Uislamu unachunga maslahi ya watu wote. Fayuqaddimuha ala almasalihi alkhassa, na masalihi ya watu wote yanatangulizwa kuliko maslahi ya mtu mmoja. Maslahi ya watu wote yatatangulizwa kuliko maslahi ya mtu mmoja. Kama jambo lina maslahi kwa mtu mmoja lakini lina madhara kwa watu wote, basi itaangaliwa maslahi ya watu na si mtu mmoja. Walidha fa inna talaqi ar-rukban wa bay' al-hadir libadin fihi maslahatun khassatun lilmutalaqi al-hadir, kwa sababu kuwapokea wale ambao wanaleta bidhaa na kuuza, mtu wa mjini kumuuzia kuuza kwa niaba ya mtu wa shambani, kuna maslahi ya mtu mmoja, maslahi khasa, mtu mmoja ndio anayeneemeka, yule aliyekwenda kufanya udalali, au ni baadhi ya watu wachache ndio wanaoneemeka na jambo hilo. Walakin lamma kanat maslahatu ahli albaladi bishiraihim as-sil'i rakhisa quddimat ala intifa'i alwahid, lakini ilipokuwa maslahi ya watu wa mji kwa kununua kwao bidhaa kwa bei rahisi, ilikuwa maslahi yao katika hilo likatangulizwa juu ya maslahi na manufaa ya mtu mmoja. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anasema min al-buyu'i ma nuhiya anhu lima'nan fihi min dhulmi ahadi al-mutabayi'ain lil-akhar, miongoni mwa biashara ambazo zimekatazwa kwa maana iliyomo ndani yake kwa kupatikana dhulma kwa upande mmoja wa wenye kuuziana dhidi ya mwingine. Asema kabai'i al-musarra, kama vile bei ya musarra tuisoma huko mbeleni, walmaib, na biashara ya kuuza vitu vyenye kasoro, wanajsh, na biashara ya kuzidishana bei, wa nahwi dhalik, na mfano wa haya. Washari'u lam yaj'alha lazimatan kalbuyu'i alhalal, na sheria haikuyafanya mambo haya kuwa ni bei yenye kumlazimu mnunuzi mwenye kuuza na mwenye kununua, kwamba bei mtu akishauziana ndio basi. Sheria haikufanya hivyo kama vile zilivyokuwa bei nyingine za halali. Bal ja'ala alkhiyarata ila almadhlum, bali imempa khiari mwenye kudhulumiwa. Inshaa abtalaha, akitaka ataibatilisha bei hiyo, wa inshaa ajazaha, na akitaka ataipitisha. Fa inna ash-shari'a lam yanha anha lihaqqi llahi mukhtassin, lihaqqin mukhtassin billah, kwa sababu sheria haikukataza bei kama hizi kwa haki inayomhusu Allah, si kwa sababu upande wa Allah, bali ni kwa upande wa yule mwenye kuuza. Kama naha anil fawahish, kama vile alivyokataza mambo machafu, wanaha almuharramat, na akakataza mambo ya haramu na mengineyo. Kwa hiyo bei hii sampuli yake ni kwamba ni kwa sababu inamkosesha maslahi, imekatazwa kwa sababu inakosesha maslahi ya watu. Kwa hiyo wale watu ambao wanauziana wakiwa watakuwa wameafikiana wenyewe, basi bei itakuwa imepita, lakini kufanya vitendo hivi ni vitendo vya haramu. Kadhalika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu nasema, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an yabi'a hadirun libadin. Imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesema amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuuza mtu wa mjini kwa niaba ya mtu wa shambani. Wala tanajashu, na wala msizidishiane bei, msifanyiane najsh. Wala tanajashu, na wala msizidishiane bei. Jambo la pili hilo. Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yabi'a hadirun libad, moja, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuza mtu wa mjini kwa niaba ya mtu wa shambani. Wala tanajashu, ya pili, na wala msizidishiane bei. Ya tatu, wala yabi'u ar-rajulu ala bai'i akhihi. Katika baadhi ya riwaya imekuja kwa la nahia, hapa ni la nafia, la yabi'u itakuwa kwa rafi. Wala yabi'u, wala hauzi, wala yabi'u ar-rajulu, wala hauzi mtu ala bai'i akhihi, juu ya biashara ya mwenzake, ya ndugu yake. Au unaweza kusoma wala yabi' ar-rajulu, wala asiuze mtu ala bai'i akhihi, juu ya bei ya biashara ya ndugu yake. Tutatoa maelezo insha Allah. Jambo la tatu hilo. Jambo la nne, wala yakhtubu ala khitbati akhihi, wala mtu asipose juu ya posa ya ndugu yake. Wala yakhtubu ala khitbati akhihi, wala asipose juu ya posa ya ndugu yake. Jambo la tano, wala tasalu almar'atu talaqa ukhtiha, wala mwanamke asimuombee talaka mwenzake. Wala tasalu almar'atu, na wala asiombe mwanamke talaqa ukhtiha, kumwombea talaka ndugu yake. Litakfa ma fi inaiha, ili apate kumwaga kilichomo kwenye chombo chake. Muttafaqun alayhi. Walimuslimin la yasumu almuslimu ala saumi almuslim, na wala asidhihirishe muislamu bidhaa juu ya bidhaa ya muislamu mwenzake. La yasumu almuslimu, asidhihirishe muislamu ala saumi almuslim, juu ya bidhaa ya ndugu yake muislamu. Hadithi katika Sahih Bukhari ni nambari 2140, 2140 katika Sahih Bukhari, na katika Sahih Muslim ni hadithi nambari 1515, nambari 1515. Katika hadithi hii kuna vipengele kama sita.
Kuna mambo sita. Jambo la kwanza, yabia hadirun libadin, hili limepita, tumelizungumzia katika hadithi iliyotangulia. Kadhalika wala tanajashu, hili tumelizungumzia katika hadithi iliyopita katika darasa ya jana. Na kadhia nyingine ambayo ni kadhia ya tatu, la yabi'i ar-rajulu ala bai'i akhihi au la yabi'u ar-rajulu ala bai'i akhihi, mtu asiuze juu ya bei ya ndugu yake. Ma maanahu, nini maana yake? Ni nini maana wala yabi'i ar-rajulu ala bai'i akhihi? Nini maana yake? Maana yake an yaqula liman ishtara sil'ata bi'ashara, ni mtu kumwambia mtu aliyenunua bidhaa mathalan kwa shilingi 10, amwambia ana u'tika mithlaha bitisa, mimi nitakupa mfano wa bidhaa hiyo kwa shilingi 9. Unamwona mtu kanunua kitu mathalan kama ni nguo, mathalan ni kanzu, amekwenda kwa mwenzake dukani kununua, wamwambia, wakamuuliza umenunua shilingi ngapi hiyo, au wataka kununua shilingi ngapi? Amekwambia shilingi 10,000, nataka nimpe 10,000 yake. Hapana, usimpe bwana, mimi nitakuuzia kama hiyo kwa shilingi 9,000. Acha, nitakuuzia mimi kama hiyo au nzuri kuliko hiyo kwa shilingi 9,000. Kwa nini ununue ghali? Unaelewana? Huu ni mfano vile vile wa bai'u rajuli ala bai'i akhihi, na ni mambo ambayo yanatokea kwa wingi. Au mtu akamwambia mathalan, nitakuuzia kitu kizuri kuliko hicho. Mathalan amenunua kanzu kwa shilingi 10,000, amwambia hapana, rudisha hiyo kanzu nzuri zaidi ya Kuwait, ni nzuri kuliko hiyo, nitakuuzia kwa bei hiyo shilingi 10,000. Kwa hiyo atakubatilisha na kuivunja biashara ya ndugu yake Muislamu. Au vile vile inaweza ikaja kwa sura nyingine. Hiyo ni sura ngapi nimetaja? Sura ngapi nimezitaja? Mbili. Kadhalika wamuona mtu ananunua bidhaa mahali, kashapatana na mwenzake, shilingi 20,000, bwana, nitakuuzia kitu hichi kwa shilingi 20,000. Hapana bwana, mpaka mwisho mmepatana kwa shilingi 20,000, anakuja mtu mwingine, ngapi? 20,000. Mimi nitakupa 25,000. Mimi nakupa 25,000 sasa hivi, achana naye huyo. Leta. Ukavunja biashara ya huyu kwa ajili ya kutaka kununua wewe. Kadhalika swala kama hili linatokea na linakithiri, sheria ya Kiislamu imelikemea na kulikataza, kwa sababu naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yabi'a hadirun libadin wala tanajashu wala yabi' ar-rajulu ala bai'i akhihi, kwa sababu jambo hili linaleta uadui baina ya Waislamu, linaleta uadui kwa Waislamu katika mambo ambayo hayatakikani kuwepo uadui ndani yake. Kwa hiyo biashara namna hiyo itakuwa ni haram na itakuwa ni batil. Nukta nyingine ambayo katika hadithi hii inayofungamana na suala la bei, wala yasumu au la yasumu almuslimu ala saumihi au ala saumi almuslim, yani mfano wake vile vile hauendani mbali na wala yabi' arrajulu ala bai'i akhihi, ni kwamba watu wawili, mwenye kumiliki bidhaa, yani muuzaji Anaafikiana na yule mwenye kutaka kununua, hajanunua bado. Sura ya kwanza ni tayari ishauzwa bidhaa na watu washauziana tayari, washaafikiana. Hapa sasa ni huyo anataka kuuza na yule anataka kununua, lakini biashara bado haijapita, yani mkataba wa bei haujapita. Mtu mwingine anakuja anamwambia yule mwenye kumiliki biashara ile au bidhaa ile, rudisha bidhaa yako, usimuuzie, mimi nitanunua, nitakununuza vizuri tu, nitanunua kwa thamani ya juu zaidi kuliko hiyo. Au vile vile ukamwambia yule aliyenunua, rudisha, rudisha, vunja biashara, yani kwa maana usinunue, mimi nitakuuzia iliyo bora kuliko hiyo, au kwa thamani rahisi kuliko hiyo. Sura ya kwanza ni kwamba tayari biashara ishapita, lakini kuna khiyarul majlis. Tushauziana, mathalan mimi nimenunua, nishatoa pesa na bado niko pale, kwa sababu kuna kitu cha khiari, khiari haijavunjika kwa sababu majlis ndio ile ile. Nikakwambia rudisha, ima kwa sauti au kisirisiri au kwa ishara yoyote, nataka kutumia message, mara una message imeingia, rudisha bidhaa hiyo, mimi nitakuuzia rahisi kuliko hivi. Mara badilisha, sasa sikia bwana, mimi bwana, waanza kuleta hila, mimi nimeona hii waniuzia ghali sana, kitu cha shilingi 10,000, sasa ushaona kwamba hataweza kukubali kupeteremsha zaidi hapo. Sasa wewe unataka ngapi bwana? 2,000 tu, mimi niko nayo, kama utataka mimi nitanunua. Wajua kwamba hawezi kukubali bwana, basi muda zako tayari kashakufisidishia, ameshafisidi biashara ambayo ilikuwa imejiri baina yenu, kwa sababu kuna khiari ambayo ni khiyaru majlis au khiyaru sharti, na biashara itakuwa imevunjika. Ama masala mengine ambayo hayafungamani na biashara, na vile vile katika mambo ya muamala, ni masala ya khitba, yani masala ya posa. Muislamu amekwenda kuposa mahali, amekwenda kuposa Muislamu mahali fulani, binti fulani, na wewe ukawa unajua hivyo, haitofaa bali ni haramu kwa Muislamu mwingine kwenda pale naye akaenda akaposa hapo hapo, apeleka posa. Pengine akaenda kwa hali ya fahari zaidi au kwa njia nzuri zaidi, akatumia wasita ulio mzuri zaidi, mara akakubaliwa yeye, akatia tashwishi. Jambo hili alifanya jambo la haramu, ni jambo la haramu, kwa sababu mpaka awache mwenyewe. Yani amepeleka posa, basi akaona mimi basi. Kwa hiyo watu wengine ndio watakwenda kuingia kwenye kupeleka posa. Kadhalika ikiwa amekataliwa pia, kama amepeleka posa akakataliwa, basi mtu mwingine atakwenda, na wala isiwe kwamba kwa sababu akataliwa yeye basi watu wengine wasiende pale. Utakwenda vipi sasa mimi nimekataliwa pale? Hakuna kitu namna hiyo. Na si kila mwenye kuposa atakubaliwa, bali itategemea na ausafa au na sifa atakazokuwa nazo. Mawalii wana nafasi, wana haki ya kumtazama mtu ni kufu na binti yao au dada yao au la, katika masala ya dini na mengineyo. Ikishaishia hapo tena au ikishafikia hapo, kadhalika binti naye vile vile ana khiari ya kumchagua anayemtaka, na si kila ambaye ataletwa kwamba huyu ataka kuoa basi naye atakubali tu. Yeye mwenyewe ataangalia, kama vile ilivyo katika sheria, fankihu ma taba lakum minan nisaa, waoweni wale ambao mmewapenda, ambao wamekufurahisha akufurahisheni, au wale ambao wamependeza kwenu nyinyi katika wanawake. Kadhalika wanawake na wao, yankihna ma tibna lahun, wataoa au wataolewa na wale ambao wamewapenda. Na si masala ya kulazimishana, sababu ni masala ya at-taradhi baina an-nakih au baina az-zawji waz-zawja, baina az-zawji waz-zawja. Kwa hiyo kama itakapokuwa imekataliwa, mtu mwingine atakwenda, la haijakataliwa, pengine subiri, tutakupa jawabu. Wakati huo huo na wewe peleka mkono wako, la Ni haramu kufanya hivyo kwa sababu amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa maanahu an yakhtuba ar-rajulu ala khutbati akhihi al-muslim bila idhni al-awwal, maana yake ni mtu kwenda kuposa juu ya posa ya ndugu yake Muislamu pasi na kupewa idhini, mpaka akupe idhini bwana, basi nenda. Waqad ajma'a al-ulamau ala tahrimi dhalik, wanawachuoni wameafikiana juu ya uharamu wa hilo. Fa in tazawaja walhalu hadhihi, iwapo kama ataoa na hali iko hivi, yani alimuingilia mwenzake katika, kaingiza mkono kwa mwenzake wakati mwenzake anapeleka posa, alafu akafanikiwa kuoa, faqad asa Allah ittifaqan, atakuwa amemwasi Allah tabaraka wa taala kwa maafikiano ya ahlul ilm, atakuwa amefanya maasi na atakuwa amepata madhambi. Je, ndoa itasihi au la? Nini hukumu yake? Swali hili. Je, ndoa itasihi au haitasihi? Kwa man khataba ala khitbati akhihi. Naam. ويصح العقد عند جمهور العلماء. Ndoa itasihi kwa jumhur, kwa fatwa au kwa misimamo wa jumhur ulama, ndoa itakuwa imesihi kwa sababu jambo hili halirudi katika sharti wala katika nguzo wala katika chochote katika suala la nikah. Na hakuna aliyesema kwamba ndoa hiyo itakuwa ni batili illa Daud adh-Dhahiri, illa Daud adh-Dhahiri yeye ndiye alihukumu kwamba nikaha hiyo itakuwa ni batili. Lakini wanawachuoni wametaja baadhi ya hali ambazo itaruhusiwa mtu kwenda kuposa na hali ya kuwa mwenzake ameposa. Hali ya kwanza ni kumtaka idhini. Bwana nakwenda kuposa, lakini pia naomba nikapose pale pale. Unasemaje? Nenda tu, kwamba mwenzake wa kwanza ameshaposa. Sasa upeleka tu fika pale, hajui kwamba kuna kitu chochote kinacho, hakuambiwa. Kwa hiyo akaamua kwenda. Kadhalika utakapokuwa posa ya yule wa kwanza imerudishwa, imekataliwa, bwana sisi hatutaki, kwa mtu mwingine ataingia kwa ajili ya kuposa. Kadhalika yeye mwenyewe akiwacha, yani yule wa kwanza akiwacha, kwa maana kwamba alikuwa ameposa, baadaye mwenyewe kwa hiari yake akawa amewacha. Katika sura kama hizi hakuna madhambi ndani yake. Jambo la sita na la mwisho katika hadithi hii aliposema an tasala au alla tasala, katika hadithi imekuja wala tasalu almar'atu, wala asiombe mwanamke talaqa, asiombe mwanamke talaqa ukhtiha, talaka ya ndugu yake. Yani wameolewa dharratan au dharratain, wanawake wawili wakiwenza, mmoja achochea mwenzake aachwe, mwache bwana, mpe talaka, na akafanya ushawishi wa hilo, litakfa ma fi inaiha, ili amwagie kilichopo katika chombo chake. Atakumwagia mwenzake unga wake, ndo maana yake. Ataka mwenzake aachwe ili mambo yake yaharibike, ndo maana yake. Litakfa ma fi inaiha, ili apate kumwaga kile kilichomo kwenye chombo chake, chombo cha mwenzie yani. Na vile vile sura hii inakuja katika ni mtu an yakhtuba ar-rajulu al-mar'a, mwanamume anakwenda kumposa mwanamke fulani, tayari ana mke wake, sasa anakwenda kuposa kutafuta mke wa pili. Ule mke wa pili anamwambia, anamshurutisha, ukitaka kunioa basi umuache yule mke wako, mimi nimekubali, lakini sharti umuache yule, siwezi kukaa naye. Kwa hiyo na huyu mwanamume naye anasema mimi talaka mara moja, nampiga talaka mara moja na kwenda kwao. Kweli akamwacha, kwa sababu tayari kashapewa sharti na kashamchoka huyu, Kwa hiyo jambo hili la haramu. Na kauli ya pili, yani maana nyingine ni ile ambayo sisi tumeitaja kwamba kadhalika mtu akachochea kwamba mwingine aachwe.
Almustaan. Yote haya ni mambo ambayo yanazalisha adawa, yanazalisha uadui baina ya Waislamu, na Allah tabaraka wa taala asema innamal mu'minuna ikhwa, kwa hakika Waislamu wote, waumini wote ni ndugu. Kwa zile sababu ambazo zinaweza kuzalisha adawa, uadui baina ya ndugu na ndugu, katika mambo ambayo hayaingii ndani yake albara, yani alwala walbara, basi Waislamu watakana mambo hayo wayakate, yani wasiyagusi. Ama masala ya dini, mtu kumfanyia husuma na uadui mtu kwa sababu ya dini, hili ni jambo ambalo ni mahmud, lakini vile vile nayo inaangaliwa vipengele vya kisheria na mipaka ya kisheria, kwa sababu asili ni Waislamu kupendana na asili ya Waislamu ni kuwa na ulfa baina yao, lakini ikibidi kwa sababu ya mambo ya kidini watu watakana wapendane fillahi wa lillah, na vile vile wafarikiane lillah wa fillah. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo vitakuwa vitapelekea furqa baina yao kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala, basi vio ni vya kisheria, tena kwa kiwango cha kisheria. Lakini maalasafi shadidi kwamba mipaka kama hii watu wengi hawaichungi, kiasi ambacho mnafikia Muislamu ana sifa ya nifaq, kwa sababu idha khasama fajar. Kuna baadhi ya watu wakifanya husuma na wenzao wanafanya fujur, wanafanya uovu, wanapituka mipaka katika maneno na vitendo. Tunasema kwamba labda hamfanyii Muislamu mwenzake, na haya yamekithiri katika ulimwengu. Wa ila Allahi almushtaka. Naam, wakati wa maswali, lakini kwanza paadhiniwe. Kama mtu umemwajiri katika jambo, lazima umpangie ujira wake, hata kama shilingi 10,000. Kama kwa mwezi nitakulipa shilingi 10,000 au shilingi 3,000, lakini niendeshee hii gari yangu kila siku niletee shilingi 30,000, kitakachozidi ni chako, mwambie hivyo hivyo. Lakini isiwe ndio ujira wake, lazima ujira uwe maaluma, ni wenye kufahamika, hata kama shilingi 1,000. Mwambie kwa mwezi nitakulipa shilingi 1,000, lakini gari hii ifanyie kazi na kila siku nilete shilingi 30,000, lakini ujira lazima uainishwe. Ama kutoainisha ujira katika biashara mathalan, hapa nimesema taja gari, lakini wewe umetaja kitu kingine. Katika biashara kama hivyo, na ukamtumia mtu, haitatosha ujira kumwambia kitakachozidi kile cha juu ndio chako wewe, ndio ujira wako, la, kwa sababu inakuwa kuna jahala na kuna gharar, kuna jahala na kuna gharar ndani yake. Ari radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من فرق بين والدة وولدها فرق الله بينه وبين أحبته يوم القيامة. رواه أحمد وصححه الترمذي والحاكم، ولكن في إسناده مقال وله شاهد. في سنده أو في إسناده المعافري مختلف فيه. قال أحمد: أحاديثه مناكير، وقال البخاري فيه نظر، وقال النسائي ليس بالقوي، وقال ابن معين ليس به بأس، وقال ابن عدي أرجو أنه لا بأس به، وذكره ابن حبان في الثقات. وللحديث شاهدان، أحدهما عن علي رضي الله عنه ورجال إسناده ثقات، والثاني عن أبي موسى وإسناده لا بأس به. قال الشوكاني رحمه الله تعالى عن حديث علي رضي الله عنه رجال إسناده ثقات كما قال الحافظ، وقد صححه ابن خزيمة وابن حبان والحاكم وابن القطان. وأما حديث أبي موسى فإسناده لا بأس به. وعن أبي أيوب الأنصاري، حديثه anasema Al-Hafidh bin Hajar imepokewa kutoka kwa Abu Ayyub.
Wa an Abi Ayyuba, imepokewa kutoka kwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man farraqa baina walidatin wa waladiha farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawm al-qiyamah. Mwenye kufarikisha, man farraqa, mwenye kufarikisha, baina walidatin wa waladiha, baina ya mzazi na mtoto wake, baina ya mama yani mzazi, wa waladiha na mwanawe, mwenye kufarikisha baina yao, farraqa Allahu bainahu wa baina ahibbatihi yawma alqiyama. Farraqa Allahu bainahu, atafarikisha Allah baina yake yeye, wa baina ahibbatihi, na baina ya wapenzi wake, yawma alqiyama, siku ya kiyama. Imepokewa hadithi hii na Ahmad na ameisahihisha Tirmidhi na Al-Hakim, lakini isnadi yake ina maneno ndani yake haijasalimika, lakini hadithi ina shahid, ina ushahidi chenye kushuhudilia juu ya kusihi kwake. Hadithi haiko dhahiri katika munasaba wake na mlango tunaosoma sisi. Tuko kwenye kitabu al-Buyu', tunazungumzia masala ya bei, kitabu al-Buyu', na hadithi inazungumzia masala ya kufarikisha baina ya mtoto na mama yake na malipo yake, kwamba mwenye kufanya hivyo atafanywaje na yeye. Kidhahiri ukiangalia haina mnasaba. Wa an Ali, naendelea hadithi nyingine kesho tutasherehesha zote insha Allah. Wa an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu amesema, qala, amesema, wa an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu amesema, amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ameniamrisha mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, an abi'a ghulamaini akhawaini, kuwauza watumwa wawili ndugu. An abi'a ghulamaini akhawaini, kuwauza watumwa wawili ndugu. Fabi'tuhuma fafarraqtu bainahuma, nikawauza nikafarikisha baina yao, huyu nikamuuza huku na yule nikamuuza kule. Fadhakartu dhalika linabiyi sallallahu alayhi wasallam, fadhakartu dhalika linnabiyi sallallahu alayhi wasallam, nikamuelezea hilo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhakartu dhalika, nikalielezea hilo linnabii sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nikamuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu jambo hilo. Faqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, adrikhuma, wawahi, wadiriki. Adrikhuma, wawahi, kwa maana kwamba wadiriki wao, fartajihuma, na uwarudishe. Adrikhuma, wadiriki wao, kwa maana kwamba wawahi, nenda haraka wawahi, fartajihuma, uwarudishe. Wala tabi'huma illa jamia, na usiwauze illa wakiwa pamoja. Rawahu Ahmadu wa rijaluhu thiqatun وقد صححه ابن خزيمة وابن الجارود وابن حبان والحاكم والطبراني وابن القطان.
Hadithi hii ameipokea al-Imam Ahmad na rijali wake katika isnadi ni watu ambao ni thiqat, na waqad sahahahu Ibn Khuzaimah, hadithi ameisahihisha Ibn Khuzaimah wa Ibn al-Jarud na al-Imam Ibn al-Jarud na Ibn Hibban na al-Hakim na at-Tabarani na Ibn al-Qattan. Hadithi ya kwanza kati ya hadithi hizi mbili tulizosoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea kwamba mwenye kufarikisha baina ya mzazi na mwanawe, Allah tabaraka wa taala na yeye atamtofautisha na kumfarikisha na kumweka mbali baina yake yeye na wapenzi wake siku ya Kiyama. Hadithi ya kwanza inazungumzia masala ya kufarikisha, na makusudio ni katika biashara. Mtu amepata watumwa imma katika vita au katika kuwanunua au kwa njia ya kuwarithi, ana watumwa, miongoni mwa watumwa hao yuko mama na mwanawe. Kisha mtu huyu imma akawauza au akawatoa zawadi wakiwa tofauti, mama akampeleka huku kanunuliwa mji mwingine, na mtoto kwenda kanunuliwa mji mwingine, au mtoto akabaki. Jambo hili halifai kisheria, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kufarikisha baina ya mzazi na mwanawe, basi Allah naye atafarikisha baina yake yeye na baina ya wapenzi vyake siku ya Kiyama. Baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba hadithi ni hasan na wengine wanaichukulia kwamba ni hadithi dhaifu. Na hadithi ya pili inaonyesha kwamba kadhalika wakiwa watumwa wawili ndugu, haitofaa kuwauza isipokuwa mahali pamoja, na wala haitofaa kutofautisha baina yao, mmoja akauzwa mashriq na mwingine akaenda akauzwa maghrib. Na ndio maana akamwambia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu awarudishe watumwa aliowauza hali ya kuwa ni muftariqaini au mutafarriqani, na akasema kwamba wala tabi'uhuma illa jamia, wala usiwauze watumwa hao illa wakiwa pamoja. Na ukitazama hadithi hizi, umumu ya hadithi inafidisha kwamba ni haramu kufarikisha baina ya ndugu wawili au baina ya mtoto na mama yake, walau baada albulugh, hata kama mtoto ameshafikia baligh au ndugu wote wako baligh. Hadithi inaonyesha hivyo kwamba akiwepo mama na mtoto wake au mtu na ndugu yake, haitofaa kuwauza. Dhahiri ya hadithi inaonyesha hivyo, hata kama ni watu wazima waliofikia baligh, pengine wa miaka 40, dhahiri inakuwa hivyo, kwa sababu hadithi inasema amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an abi'a ghulamaini akhawaini, lakini lafdhi ghulamaini kidogo ina taqyid. Ama hadithi ya kwanza, man farraqa baina walidatin wa waladiha farraqa Allahu bainahu wa baina ahibatihi yawm alqiyama, inaishiria kwa uwazi hivyo. Umumu yake inaonyesha kwamba hata watu wazima kadhalika haitofaa kuwauza illa mutafarriqaini au jami'an, haitofaa kuwauza illa jami'an. Na akasema mmoja katika wanawachuoni kwamba la yasihu an yufarraqa baina dhi rahimin bibai'in, haitofaa kufarikisha baina watu wenye udugu kwa kuwauza tofauti, yani au qisma, au katika kugawa, kuwagawa tofauti, au hiba, au kutoa zawadi, au nahwihima au nahwiha, au mfano wake. Lakini baadhi ya wanawachuoni wakasema hapana, kinachoangaliwa tu ni mtoto na mama yake, kadhalika ndugu wawili.
Katika suala la kuuza tu, ama masala ya kutoa hiba na mengineyo, hayo hayamo. Tayib, lakini kwa maelezo yaliyo sahihi ni kwamba ikiwa hao wenye kuuzwa ni watu wazima watauzwa tofauti. Hapo kinachokusudiwa ni kwamba mama na mwanawe, itakapokuwa mwanawe iko duna albulugh, au ndugu wawili wako duna albulugh, au mmoja mkubwa mmoja mdogo duna albulugh, haitofaa kuwatofautisha na wasiuzwe isipokuwa mahali pamoja. Tayib, hayo ni masala ya raqiq. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: غلا السعر في المدينة على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال الناس: يا رسول الله غلا السعر فسعر لنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله هو المسعر القابض الباسط الرازق. إن الله هو المسعر القابض الباسط الرازق. وإني لأرجو أن ألقى الله تعالى وليس أحد منكم يطلبني بمظلمة في دم ولا مال. رواه الخمسة إلا النسائي وصححه ابن حبان. Imepokewa kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu, Anas bin Malik al-Ansari قال, amesema Anas, ghala as-si'ru fi al-Madina, ilikuwa ghali si', yani bei zilipanda juu, yani zilikuwa ghali, vitu vilikuwa na nini na ughali, yani gharama za maisha zilipanda Madina kiasi ambacho bei zimekuwa ghali, bei za vitu zimekuwa ghali. Ghala as-si'ru, ilikuwa ghali bei, fi al-Madina, katika mji wa Madina, ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ghala as-si'ru fi al-Madina, ilikuwa ghali bei katika mji wa Madina, ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Faqala an-nas, wakasema watu, faqala an-nasu, wakasema watu, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, ghala as-si'ru, bei zimekuwa ghali, bei zimekuwa ghali, fasa'ir lana, basi tuwekee bei, panga bei ya vitu. Watu wanapandisha vitu kiholela, kwa hiyo panga bei maalum ya vitu. Ya Rasul Allah, faqala an-nas, wakasema watu, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, ghala as-si'ru, imekuwa ghali bei, fasa'ir lana, basi tupangie bei sisi. Fasa'ir lana, ay ni amru min at-tas'ir, tupangie bei sisi, kwa maana kwamba uweke bei maalumu asiipetuke bei hiyo mtu yoyote. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha huwa almusairu, kwa hakika Allah yeye ndiye mwenye kuweka bei. Inna Allaha huwa almusairu, kwa hakika Allah ndiye mwenye kuweka bei. Alqabidhu albasitu, yeye ndiye mwenye kukamata, yani mwenye kukunja kitu. Kadhalika, yani yeye ni mwenye kuzifanya finyu riziki. Alqabidhu ay lilarzaqi, ni mwenye kuzikamata bei, kwa maana mwenye kuzikamata riziki, kwa maana kwamba ni mwenye kuzifanya finyu. Albasitu ndiye mwenye kuzikunjua riziki, yani mwenye kuzifanya riziki za watu ziwe pana. Arraziq, mwenye kuruzuku. Arraziqu katika baadhi ya nusa kuna Razzaq au Raziq, nusa nyingine nani kuna Razzaq? Yuko Razzaq kwa Kadhalika imekuja hivyo, inna Allaha huwa almusairu alqabidhu albasitu arrazzaq au albasitu arraziq. Wa inni, na mwenye kuruzuku Allah tabaraka wa taala. Wa inni la arju an alqa Allah taala, wa inni, na hakika mimi, la arju, ninataraji, an alqa Allah taala, kukutana na Allah hali ya kuwa ametukuka. Wa inni, na kwa hakika mimi, la arju, ninataraji, an alqa Allah taala, kukutana na Allah hali ya kuwa ametukuka. Walaysa ahadun minkum, na hakuna yoyote miongoni mwenu nyinyi. Walaysa ahadun minkum, na hakuna yoyote miongoni mwenu nyinyi, yatlubuni bimadlamatin, akinitaka mimi, akitaka kwangu mimi kudhulumiwa, yani kulipwa dhulma, fi damin, katika damu, wala malin, wala mali. Ghala si'ru fi lmadina, ilikuwa ghali bei katika mji wa Madina. Faqala ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, faqala nnas, wakasema watu, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah, ghala si'ru fasa'ir lana, imekuwa ghali bei, basi tupangie bei. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha huwa almusairu alqabidhu albasitu arraziq, kwa hakika Allah yeye ndiye mwenye kuweka bei na ndiye mwenye kukunja na ndiye mwenye kukunjua, mwenye kuruzuku. Wa inni la arju Allaha au wa inni la arju an alqa Allaha taala, na hakika mimi ninataraji kukutana na Allah hali ya kuwa mwenye kutukuka. Walaysa ahadun yatlub minkum yatlubuni bimadlamatin fi damin, na hakuna yoyote miongoni mwenu nyinyi anatafuta kwangu mimi kudhulumiwa katika damu, wala malin, wala mali. Rawahu al-khamsatu illa an-Nasaiya wa sahahahu Ibn Hibban. Wameipokea hadithi hii wanawachuoni watano, yani Ahmad hadithi nambari 13545 katika Musnad Imam Ahmad hadithi nambari 13545, na katika Sunani ya Abi Daud hadithi nambari 3451. Katika Sunani ya Abi Daud hadithi nambari 3451, na katika Jamiu Tirmidhi ni hadithi nambari 1314. Katika Jamiu Tirmidhi ni hadithi nambari 1314, na Ibn Majah hadithi nambari 2020, na katika Ibn Hibban, sahihi Ibn Hibban ni hadithi nambari 4914. Hadithi hii inayozungumzia kwamba bei za vyakula katika mji wa Madina zilipanda kwa kiwango kikubwa zaidi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mji wa Madina, na hili lilisababishwa kwa sababu ya ukame wa qillati al-amtar, na uchache wa mvua, wa inqita'i subul, na kukatika vile vile njia baina ya Madina na Asham, wa inqita'u subul fima baina al-Madinati wash-Sham, njia ambayo ilikuwa ndio inayoleta chakula, yani kwa maana kwamba wasafiri wakipita kwa ajili ya kuleta chakula. Bei za vitu zikawa juu. Watu wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam an yuhaddida qiyaman lilarzaq wa yaj'al litujari si'ran muayyana. Wakamtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam apange bei ya vyakula na awapangie wafanyabiashara bei maalum, na kadhalika waweke faida maalum usizidi hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa suala hilo, akalirejesha kwa Allah tabaraka wa taala kwamba yeye Allah jalla jalaluhu ndiye anayetasarrafu katika masala ya buyuu na arzaq. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye ni alqabid almudayiq ala ibadihi, ndiye mwenye kuwafanyia dhiki waja wake, albasitu almuwassi fi rizqihim, ndiye mwenye kukunjua riziki zao.
Bihikmatihi allati iqtadat dhalik. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelezea kwamba kuwapangia watu wapate faida maalum na bei maalum ambao wao hakuridhika muuzaji au mwenye kununua, jambo hilo ni dhulma. Kuweka kiwango kwamba wewe usiuze ile shilingi kadhaa ni kumdhulumu mwenye kuuza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anajitakasa na dhulma hii, kwa sababu anasema mimi sitaki siku ya Kiyama mtu yoyote anijie kwamba nimemdhulumu katika damu yake au katika mali yake. Kwa hiyo katika hadithi hii kuna ushahidi wa kwamba kuna ushahidi wa uharamu wa kuweka bei maalumu, kuwapangia watu bei katika masoko, kadhalika katika maduka yao na sehemu nyingine za biashara, kwamba usiuze ile shilingi kadhaa. Fafi hadha tahrimu at-tas'ir, katika hadithi hii kuna uharamu wa kupanga bei, tahdidu al-bay' athaman ni haram ala an-nas fi aswaqihim wa buyu'ihim, ni jambo lisilofaa. Na katika hadithi hii vile vile fihi ta'dhimu dhulmi an-nas, fihi ta'dhimu dhulmi an-nas fi dimaihim wa amwalihim. Katika jambo hadithi hii inazungumzia ukubwa, kuadhimisha uharamu wa damu za watu na mali zao, wa anna khatarahu adhimu yawm al-qiyama, na kwamba hatari yake ni kubwa siku ya Kiyama, haithu la wafaa illa min al-a'mali as-salihah. Kadhalika hadithi inathibitisha tafarrudi llahi ta'ala bilmulki wat-tasarruf, kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyepekeka katika kuendesha mambo na ufalme, fala sharika lahu fi dhalik, hana mshirika yeye katika hilo, na kwamba yeye Allah tabaraka wa taala tasarufu zake kwa waja wake ni kwa hikma na sio abathan. Kwa hiyo katika masala ya saa na raqa, watu kuwa na ukunjufu katika mambo na kupata raha katika hali ya dhiki na shida, yote hayo Allah tabaraka wa taala anayapanga kwa hikma ambayo ni baligha. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, at-tas'iru minhu ma huwa muharramun, kupanga bei kuna lile ambalo ni haramu, wa minhu ma huwa adlun jaizun, na kuna namna ambayo ni sawasawa na inafaa. Faidha tadammana dhulma nnasi wa ikrahahum, itakapokuwa kuweka bei itakusanya kuwadhulumu watu na kuwashika nguvu, bighairi haqqin ala albai bishaiin la yardaunahu, kuwalazimisha wao pasi na kuwa na haki juu ya kuuza kwa kitu wasichokiridhia, au man'uhum mimma abaha lahum fahuwa haram, au kuwazuia wao kwa kile ambacho ni mubaha kwao, jambo hilo litakuwa ni haram. Wa amma idha tadammana al-adla baina an-nas, na itakapokuwa tas'ir imekusanya uadilifu baina ya watu, mithlu ikrahihim ala ma yajibu alayhim min almuawadha bithamani almithl, mfano kuwashika nguvu wao katika kuwalazimisha wao kupata badali ya thamani ambayo ni mfano, wa man'uhum mimma yahrum alayhim min akhdhi ziyadati ala iwadhi almathal, na kuwazuia watu yale ambayo ni haramu kwa wao katika kuchukua ziada ya badali ambayo si mfano, fahuwa jaizun bal wajibun, jambo hilo linafaa bali ni wajib. Wajimau al-amri anna maslahata an-nasi idha lam tatimma illa bitas'ir sa'ara alayhim bitas'ir al-adl, na mkusanyo wa mambo yalivyo ni kwamba maslaha kwa watu itakapokuwa hayakutimia maslahi hayo isipokuwa kwa kuwekewa bei, basi watawekewa bei kwa kuwekewa bei ya uadilifu. Wa idha indafaat hajatuhum wa qamat maslahatun bidunihi lam yuf'al, na ikiwa haja yao hiyo imeondoka na yakasimama maslahi yao pasi na kuwekewa bei, basi hilo halitofanywa. Sheikh Muhammad bin Ibrahim Ali Sheikh rahimahullahu ta'ala anasema, alladhi yadhharu lana wa tatma'innu ilayhi nufusuna, jambo ambalo limetudhihirikia sisi, linatudhihirikia sisi na nafsi zetu zinatulizana katika hilo, Ma dhakarahu Ibn al-Qayyim, ni yale aliyoyataja Ibn al-Qayyim, min anna at-tas'ira minhuma huwa dhulmun, kwamba kupanga bei kuna katika hizo yaliyokuwa dhulma. Wa minhuma huwa adlun jaiz, na kuna katika hayo liliyokuwa na uadilifu lenye kufaa. Fa idha tadammana dhulma nnasi, likiwa hilo limekusanya kudhulumu watu, wa ikrahahum bighairi haqqin ala albay', na kuwashika nguvu pasi na haki juu ya kuuza, bithamani la yardaunahu, kwa thamani wasiyoiridhia, au manaahum mimma abaha Allahu lahum fahuwa haram, au akiwazuia wao kwa lile ambalo limehalalishwa kwao basi ni haram. Wa idha tadammana al-adla baina an-nas mithla ikrahihim ala ma yajibu alayhim min al-muawadha bi thamani al-mathal, na itakapokuwa amekusanya uadilifu baina ya watu na mfano wa kushika nguvu kwao kwa yale ambayo yanakuwa ni wajibu katika kufanya badali kwa thamani iliyo mfano. Wa mana'ahum mimma yahrumu alayhim min akhdhi ziyadati ala iwad al-mathal fahuwa jaizun bal wajib. Maelezo ya hadithi hii kwa ufupi ni kwamba ni haramu kuwapangia watu bei maalum, kwamba fungu la nyanya uza 200. Jamani, mimi nimenunua 200 hiyo hiyo na kuna usafiri. Hapa ni 200 tu. Hilo halifai kisheria, ni haramu kwa sababu umemdhulumu mwenye kuuza. Au mathalan mwenyewe anauza nyanya zake fungu shilingi 15,000, kapanga nyanya zake 4, 3, moja kaeka juu, ngapi? 15,000. Wataka nunua, wataki nenda zako. Tushapatana watu wote sokoni kwa mafungu la nyanya shilingi 15,000. Mtu akija 15,000 pale, 15,000 pale, hivyo hivyo, haipungui hapo. Katika hali kama hii mtawala anaweza akapanga bei, anaweza akapanga bei kwa sababu ya maslahi ya watu, kwa sababu bei si mfano. Yani bei hii wanayoiuza na aiwa hii wanayotaka si mfano, si mathali, bali wanataka kuwadhulumu watu au kuwakandamiza watu. Kwa hiyo itapangwa bei kwamba mwisho 1000, mwisho shilingi 1,000, kwa sababu itakadiriwa maslahi ya usafiri na kila kitu, alafu na baada ya hapo. Kwa hiyo msivuke hapo kwa maslahi ya watu wengine. Maana swala hili si likasema kwamba si watu walikuwa uziane tu wenyewe wanapotaka wao wenyewe, sisi tushaamua sisi wauzaji kwamba tuuza hivi, hata tafuteni na nyinyi. Hapana, mambo yaende namna hiyo. Lakini katika hali ya kawaida basi watu waacheni wauziane wenyewe kwa wenyewe vile wanavyokuwa wanataka. Kama hakuna masala ya kudhuriana katika masala ya bei, ni haramu kwa mtu yoyote kupanga bei maalum kwamba tukiingia katika soko hili watu wote watakikana wauze kila kitu shilingi, kila kitu kinachouzwa hapa ni shilingi, kwa watu wasivuke hapo. Hilo aliko sheria haitofaa ila itakapokuwa inaweza kuleta mafasidi kwa watu. Mfano labda nauli, kama isipopangwa basi watu wengine hawatasafiri, madhara yanaweza kuwasibu watu. Mtu anaweza akaamua tu kutoka Pongwe kwenda Tanga, nauli shilingi ngapi? Shilingi 7,000. Tafuta gari nyingine bwana, ile gari shilingi 7,000. Taka kwenda nenda kwa mguu. Kwa hiyo wanakujua kwamba huna namna isipokuwa upande, na wao wanakukomoa, wanakukamua. Sasa hapo waambiwa jambo hili la kisheria halifai, lakini kama ni masala yatakwenda kwa uadilifu na mikdari iliyo sawa sawa, basi ni haramu kuwekea watu viwango vya kuuziana au vya kuweka kama viwango vya nauli na vinginevyo. Kwa hiyo sheria au waliyul amri watawala wataangalia masalihi ya watu katika matendeano yao na watawekea viwango ikibidi kufanya hivyo, kama watatakia faudha, yani vurugu na milipuko ya bei zisizokuwa na maana bila ya vigezo vyovyote.
Wanaweza wakaweka, na hakuna haja hiyo, basi hakuna kitu kitakachowekwa na watu watauziana kama kawaida. Mfahamu? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliambiwa aweke bei, lakini kutokana na hali akataa kuweka bei Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu wachuuzi walilazimika kufanya hivyo kutokana na dharura iliyojitokeza. Vitu viko ghali, vipatikani. Njia baina ya Makka na Sham imekatika, yani baina ya Madina na Sham haiko tena. Kadhalika mvua haipatikani na ukame umezidi, kwa hiyo vitu vikapanda bei, vitu vikapanda bei. Na hili swala la kupanda bei vitu inaweza ikaja kwamba ni mtihani kwa muda, Allah tabaraka wa taala atakuwaonja waja wake, na mara nyingine inaweza kuwa ni balaa min Allah, yani ni balaa litoka kwa Allah, litokalo kwa Allah, ikawa ni adhabu kwa watu, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasuli, katika hadithi ya khamsun idha ibtulitum bihinna wa a'udhu ya ma'shara almuhajirin khamsun idha ibtulitum bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun, enyi muhajirin, mambo matano yakiwadirikini, naomba Allah, namuomba Allah yasiwadiriki mambo hayo. Akataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal-awja'u allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Watu hawakutangaza, hawakufanya uchafu ukaenea kwa watu ukawa uko alania, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atawaelezea wao maradhi ya mlipuko na maradhi ambayo hayakuwepo kabla yao. Na kadhalika lam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u al-qatra min as-samaa walaula al-bahaim lam yumtaru, watu hawatozuia zaka za mali zao isipokuwa watazuiliwa mvua za baraka kutoka katika mbingu, na lau kwamba si wanyama wasingepewa mvua. Walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa qabla yapo kuna naam illa sallata Allahu alayhim, sema walam yamna'u walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa ukhidhu bis-sinin wa jawri as-sultani alayhim, illa ukhidhu bis-sinin wa shiddati al-ma'una wa jawri as-sultani alayhim. Na watu hawataivunja ahadi ya Allah isipokuwa Allah tabaraka wa taala atawaadhibu wao kwa ukame na gharama za vitu na watawala waliokuwa madhalimu. Watu wasipotekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ahadi ya mtume wake, kwa maana kwamba wasiposhikamana na mafundisho sahihi, Allah tabaraka wa Ta'ala atawaadhibu illa ukhidhu bis-sinin wa shiddati al-mauna wa jawri sultani alayhim, wataadhibiwa kwa mambo hayo, mambo matatu. Wakiwacha mambo mawili, taa, kumtii Allah na mtume wake, isipokuwa wataadhibiwa kwa ukame. As-sinin ni ukame, njaa kali. Kadhalika shiddati al-mauna, gharama, kila unachokigusa kina gharama, si rahisi. Zamani sisi tulikuwa tunanunua, watu wasema kwamba labda maembe haya kama haya, shilingi tu, shilingi wapata embe dodo. Maembe mengine haya watu wachukua wachuchia maembe mengine, au watoto wapige mateke wacheza mpira. Zamani hiyo ni zamani, sasa tunazungumza sasa hivi na kadha wa kadha. Unga huu wa dona ilikuwa kilo shilingi 5 tu, mtu asema. Leo mchele umefika shilingi 1200. Pengine inaweza kuwa ni adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Watu wanaweza kuadhibiwa kwa hilo. Umefahamu? Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza katika ulimwengu, ima inaweza kuwa ni fitna, ni mtihani, au inawezekana ikawa Yani Allah atakujaribu tu kwa watu, hakuna balaa lolote linajitokeza, lakini ni mtihani tu umekuja kuwajaribu. Atasbirun, je mtavumilia? Na mara nyingine ni kwa sababu ya dhambi, madhambi watu wanayafanya, ikaja balaa. Ikitoka balaa hii yaja hii, ikitoka hii yaja hii, hivyo hivyo mpaka watu watabarra kwa Allah tabaraka wa taala.